Niite kwa heshima Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga.
Haya, haya, vijana we, Githurai we, Githurai we, wamama hai, asanteni. Andu wakwa Murega, Murega Renge, tumerudi Githurai, tumerudi Githurai na reverse. Juzi tulienda kule Laikipia Nanyuki, nimelala siku mbili Nanyuki. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nilitafuta punda, punda amempeleka mimi mpaka kilele ya mlima, na tumekaribisha vilivyo kule Nanyuki. Wametukaribisha kabisa kabisa. Tukatoka kule tukaenda Narumoru, tukaenda Chaka, tukaenda Karatina, tukaenda Sagana, tukaenda Makutano, tukaingia Kenol, tukaingia Thika, tukaingia hapa nani Ruiru, mpaka sasa hapa. Mara ya mwisho nilikuja hapa kwa mambo ya soko, na mimi najua hiyo shida ya soko haijakwisha, itaisha. Na vile vile mambo ya daraja nimeambia ina sheta sheta na kongojo, itakwisha. Siku ile kiangarika moja alijaribu mambo yake machafu, shetani shetani. Sisi tunataka kuunganisha Kenya kama kitu kimoja. Ndio sababu mimi naongea juu ya mambo ya demokrasia na umoja ya Wakenya. Hiyo ndio sisi tunaweza kumudu yale maadui wetu. Walipigania kwa napigania uhuru, walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tupigane na maadui wetu makubwa matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka 60 karibu, yale maadui bado wako, wengine wamepata nguvu zaidi. Mpaka tubadilishe mtindo, tutafute mbinu mpya ya kupigana na wale maadui. Tulipokuwa na Kibaki, tuliweka mbinu, tukaleta inaitwa Ruwaza 2030, Vision 2030 ya kubadilisha uchumi ya Kenya. Hiyo iliwekwa kando, lakini sisi tunataka kurudisha ili tuweze kupatia watu wetu fursa sawa sawa, kila mtoto apate fursa kuanzia nasari hadi chuo kikuu kupata elimu sawa sawa, na akimaliza masomo apate kazi sawa sawa, kazi wa maana, sio kazi ni kazi. Vile vile tupigane ni mambo ya ugonjwa. Kila Mkenya kama ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, apate matibabu sawa sawa. Ni aibu ya kwamba wakati huu Wakenya wengine wanashikwa mateka kwa hospitali ati sababu ya bili ya hospitali. Saa ingine hata maiti inashikwa kwa mochari ati mpaka pesa ilipo ndio itolewe. Aibu kubwa. Haya yote tunaweza kubadilisha, kumaliza. Maana yake tunasema Kenya inaweza kutoka chini iende juu. Tunaweza kutoa Wakenya milioni 20 kwa maskini tuwapeleke kwa utajiri. Sawa sawa? Si inawezekana? Inawezekana. Ndio sababu mimi nimekuja kupiga mbio na mgambo kwa vijana wa Kenya. Vijana, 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 mko tayari? Mko tayari? Tunataka kuingia kwa revolution ya tatu, mapinduzi ya tatu katika taifa letu, mapinduzi ya vijana, ili tulete mabadiliko katika taifa letu. Vijana ndio wanaweza. Mnaweza vijana? Mnaweza vijana? Nataka mchukue kura. Wanasema Raila hawezi kubalika hapa. Jaramogi tosha. Moi alisema Raila amekwisha kisiasa. Hata hakuna Mjaluo anaweza piga kura kwa Mkikuyu. Nilienda huko Wajaluoni nikamwambia Wajaluo ya kwamba hakuja kuwa na vita dhidi ya katikati ya Wajaluo na Wakikuyu. Huyu Kibaki ni mtoto wa Jaramogi. Jaramogi ndiye alitoa yeye kule Makerere akaleta yeye hapa kama katibu mkuu wa chama cha KANU. Sasa Jaramogi akilipa mshahara yake, ndio sababu ikasema mpigie Kibaki kura. 60% Wajaluo walipiga kura kwa Kibaki, sawa? Na nilipokuja hapa nyinyi mliniita mimi mtongoria jamba, sio? Sivyo? Kwa hivyo mimi nasema inawezekana, si inawezekana? Inawezekana. Nikisema semeni inawezekana. Umoja, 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 amani, amani, uchumi bora, uchumi bora. Asanteni sana.